Waheshimiwa mapadre mnaosherehekea jubilei ya miaka 25, waheshimiwa mapadre, ndugu zangu, tumsifuni Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika leo si kusherehekea mafanikio ya kibinadamu, bali uaminifu wa Mungu kwa kipindi chote cha miaka 25 ambayo Padre Salema amelitumikia kanisa. Na hii ni ishara ya neema ya Mwenyezi Mungu kwetu. Ni ishara inayoonekana ya neema ya Mungu isiyoonekana, inayotenda kazi kupitia mwanadamu ambaye ni dhaifu. Ndugu zangu wapendwa, wito huanza kwa mpango wa Mungu. Wazungu wanasema kwa Waingereza, si kila mzungu, God takes initiative first. Mungu ndiye anayetuita. Ndiyo maana Yeremia anasema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa. Kwa hiyo leo basi tunaposherehekea ukweli huu kwamba Padre Salema alitakatifuzwa tumboni mwa mama yake, Mungu alimteua. Kwa hiyo tunaandamana na maneno yale ambayo Yesu alimwambia Petro, nifuate. Tukiweka hayo pamoja, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu na hasa katika Agano Jipya hawataki wanaojitolea kuhubiri neno la Mungu. God does not accept the volunteers of the word of God. Hiyo Mungu hataki. Usiseme nimetunga mimi. Ukiangalia Luka sura ya 9 mstari wa 57 mpaka 62, walijitokeza watu wengi wanasema, Bwana, nitakufuata popote utakapoenda. Hakukubali. Kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba wanaojitolea wanakuwa na ajenda ya siri. Siongee watu wanaojitolea kufanya kazi nyingine, hiyo sitaki, mtahukumu wenyewe. Lakini anayejitolea kulihubiri neno la Mungu ana ajenda ya siri. Utaona siku hizi wapo watu wengi wamejitolea kulihubiri neno la Mungu, ndio wanaoita upepo wa kisulisuli. Mnadanganywa, basi njooni hapa mtapata waume. Wasichana wetu wanaenda kwa wingi, wanasema pokea kwa upepo wa kisulisuli, pokea. Wanageuka wamuoni mwanamume anayewafuata, mwanamume anatafutwa. Mwenyezi Mungu hakutuumba hivyo. Kuna wanaoenda wanapigwa makofi, kuna wanaoenda wanapigwa ngwara, wanakatwa mtama, eti ndiko kupokea. Sasa wale ni watu ambao wamejiita kwa maslahi binafsi. Ndiyo maana ingekuwa hivyo leo tungekuwa tumekusanyika kwenye kanisa la mchungaji Reverend Dr. Victorine Salema, lakini sivyo ilivyo. Leo tupo katika kanisa la Kristo, tumekusanyika hapa na tunamshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda. Basi Bwana wetu Yesu Kristo analithibitisha hilo anaposema, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua, muende mkazae matunda. Kwamba Kristo mwenyewe anakubali, amevuruga, nitumie lugha hii, mpango wetu tulioitwa, mpango wa Padre Salema, kafanye ninayotaka mimi. Mkiangalia kwenye Injili ipo, Bikira Maria hakuwa mpango wake na Yosefu, wale walikuwa wamepanga ndoa yao, lakini Mwenyezi Mungu kaleta mpango wake mahususi, akasema mtaacha yenu, mtafuata ya kwangu. Na ndiyo hayo Kristo alimuitia Padre Salema. Padre Salema alikuwa na mipango yake mingi tu. Mimi nakumbuka akiwa kijana mdogo alikuwa na mipango yake, sitaitaja hapa, Lakini Mwenyezi Mungu akaita, akabadilisha ile mipango, akamwambia nataka uende ukanihubiri, nataka uwasaidie ndugu zako. Na ndicho hicho leo tunasherehekea miaka 25 ya uaminifu wa Mwenyezi Mungu kwake. Mara nyingi tunafikiri sisi ni wema sana, ndio maana Mwenyezi Mungu anatukirimia au anatupatia wito ama nini. Wazazi wanafikiri kwa sababu sisi tunasali sana. Ndugu zangu, hapana, ni kwa sababu Mungu ni mwema, si kwa sababu yetu sisi. Sasa ndugu zangu, padri ni mtu wa Mungu. Hapo tuelewane. Is a man of God. Hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo padri anamilikiwa na Mungu 100%. Hamilikiwi na familia wala na ndugu wala na rafiki. Anamilikiwa na Mungu kwa 100%. Kwa hiyo kabla padri hajahubiri, hajafundisha, hajaongoza, hajasimamia au kujenga miundombinu mbalimbali katika eneo lake la kazi, anatakiwa kwanza kushikamana na yule aliyemwita, yaani Kristo. Lazima awe ameshikamana na Mungu katika sala, katika Ekaristi, katika matendo na maneno yake. Ndugu zangu, tunaweza tukasema kuna hatari, na watu wengi wanafikiri hatari kubwa kwa mapadri ni kuchoka. Kweli mapadri tunachoka, na Father ameitwa sio kwamba asichoke, ameitwa anachoka, lakini katika kuchoka huko si shida. Mara nyingine tunasukumwa kuchoka. Najua ukiwa mnene kidogo wanasema, mnasema muone kala sana huyu. Akiwa amekonda mtasema hivi chakula chote, sadaka yote tunayotoa inaenda wapi? Akija kanisani misa saa 12, saa 12 kamili anaanza misa, nasema huyu padri huwa halali. Yaani yuko analala huko kanisani. Akichelewa dakika 5, huyu padri analala sana. Father akihubiri dakika 20, 25, nasema kwa sababu hana mtu wa kuongea naye, anakuja kutupigia kelele sisi. Akihubiri dakika 3 mtasema wewe muone hana cha kutuambia. Akiongea na wamama kuwa, unajua wamama wameshikilia familia, nasema huyu anapenda sana kuongea na akina mama. Italiano mnaita donna yodo. Anapenda. Asipoongea wanasema anatuogopa. Akiongea na wazee, ninyi wazee huko, akiona anasema yule ana mawazo ya kizamani. Kwa hiyo hakuna, saa nyingine padri anachoka kwa sababu ya mabomu yanayokuja. Lakini 75% yenu ni watu wema. Mnaelewa padri anahitaji nini. Padri ana mvi si kwa sababu ameamua kuwa na mvi, lakini ana stress. Kwa hiyo kama ana stress tumfanyie nini? Mnajua cha kufanya. Na mambo mengi mazuri mnayoyafanya, lakini yako yale yanayomtosha mtu. Lakini ile sio hatari. Nawaambieni hiyo sio hatari kwa padri. Hatari ni padri kuachana na Mungu, kutokushikamana na Mungu, kwa sababu amevutwa na maneno mengi ya watu, kelele nyingi za vyura, anashindwa kunywa maji ya uzima kumpitia Kristo. Hapo padri anaanza kutetereka. Na tunashukuru Padri Salema ukufika hapo. Mungu aendelee kukubariki. Kwa hiyo ndugu zangu, padri ni mtu kwa ajili ya wengine. Padri si mtu kwa ajili yake mwenyewe.
Padri haishi kwa ajili yake mwenyewe, anabatiza, anaungamisha, anabariki, anafunga ndoa, anawafariji wanaoteseka, anawafundisha watoto, anasafiri pamoja na familia zenu katika safari zenu za imani. Sasa inafika mahali mpaka padri mwenyewe anajisahau yeye ni nani kwa sababu ya kazi nyingi. Kulikuwa na walevi wawili walitoka kunywa, wakaokota kioo hiki cha kujiangalia. Sasa mwenzake yule alikiokota akaangalia ndani kwa makini sana. Akamwambia mwenzake, hii sura sio ngeni kwangu. Akamwambia hii sura si ngeni, sema jina tu limenitoka. Mwenzake akaona kuna kitu cha ajabu hapo, akachukua ile kioo akaangalia mwenyewe. Alipoangalia mwenyewe akasema, mbona ni mimi? Kumbe hukumbuki jina langu tena. Sasa saa nyingine sisi mapadri, kwa sababu hatujaitwa kwa ajili yetu sisi wenyewe, tunachoka mpaka anajiangalia hajui kama ni yeye tena. Lakini padri tunayesherehekea leo na wenzake, Mwenyezi Mungu amewapa neema, bado anawakumbushia wao ni wakina nani na waendelee kuchapa kazi. Padri ni mtumishi. Ndugu zangu, Wakristo wengi, waamini wengi wanafikiri upadri ni cheo. Sasa upande wa Kenya tulikuwa tunaambiwa ukipadrishwa unaambiwa umegraduate. Naambiwa, say father, congratulations, you have graduated. Graduated wapi? Upadri sio cheo. Upadri, ndugu zangu, ni dhamana, ni alama. Kola tunayovaa sio eti kitu kizuri sana. Ni alama tu ya utambulisho wa wajibu na dhamana tulionayo. Basi. Kwa hiyo sisi ni watumishi, na nashukuru sana Father Salema amekuwa mtumishi kwa miaka 25. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Ndugu zangu, uhalisia wa miaka 25 ina maana maelfu ya misa zimeadhimishwa. Nimefanya mahesabu ya haraka, ni kwamba amefanya misa kama amefanya moja moja na siku moja nimpe mbili, lakini saa nyingine tunaenda mpaka 4 tuna celebrate. Sijafanya hivyo. Kwa miaka 25 atakuwa amesherehekea miaka nani misa 9106 kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Na misa anayofanya padri si ninyi tu mlioko hapa kanisani, anafanyia binadamu wote. Ndio maana makanisa haya mengine hayana sadaka. Padri huyu anatolea sadaka mpaka kwa wale ambao si wa Kristo. Kwa hiyo amefanya 9106, yani minimum kwa kiwango cha chini. Ukienda cha juu unaweza kafika 12,000. Lakini yote hayo yamefanikiwa. Ametembea maelfu ya kilomita kwa ajili ya kwenda kwa wagonjwa, kusaidia wagonjwa. Ametembea kilometers na kilometers kwa ajili ya mambo mazuri na mabaya, yenye kumtia moyo na yenye kumuumiza. Yote hayo ameyatenda katika miaka hii 25. Nafikiri atakubali tukimwambia kwamba Father, Mungu akupe tena miaka zaidi ya 25 mingine. Nilimwambia asubuhi kaanza ubishi. Nilimwambia asubuhi kabisa. Kanaambia mingine ya nini? Ya kufanya kazi. Na tunapokuwa wazee tunaongeza spidi sisi. Hivi mmeshaona? Mapadri wazee wanaongeza spidi kwa sababu hatujui tutaishi muda kiasi gani. Kwa hiyo lazima niongeze spidi. I work in haste. Sijui nitafika lini. Vijana watasema bado nina muda. Sisi tunasema no. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili. Pia Father, kwa haya yote Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Amekupa uvumilivu wa ajabu, amekupa upendo wa ajabu. Kila wakati ukikutana na Father anafurahi.
Hana hasira, tunamchokoza lakini anatabasamu. Hii imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo ushuhuda wa kudumu, huu ndio ushuhuda wa kudumu wa miito yetu. Leo hii kudumu katika ahadi, katika nadhiri, katika ndoa vimekuwa adimu sana. Kizazi hiki si kwamba na walaumu, lakini kizazi hiki cha vijana siku hizi wanazaliwa tayari wamechoka. They are born tired. Kweli mimi nilikuwa nafundisha seminarini, wamechoka. Wakipelekwa ile mikiki yetu ya zamani hawaendi. Lakini wanasema ukiwa mzee unaona nyuma, unafikiri nyuma ndiko kulikuwa, lakini naona mmechoka. Kijana na miaka kadhaa ya upadri, poleni sana, anasema nina stress. Una stress gani? Mzee anapita miaka 25, kuna wengine wanaingia 50, bado hawajui neno stress. Sio kwamba walipendelewa, ni kwa sababu walijiunganisha na Kristo na hawakuzaliwa wamechoka. Kwa hiyo lakini japo tumezaliwa kuchoka, tumuombe Mungu aendelee kutusaidia tudumu. Hata ndoa zinavunjika siku hizi, ahadi zinaachwa, kuna mkato wa tamaa na kuna udanganyifu mwingi. Watu wanadanganyika, vijana wanadanganyika. Niwaambie tena hadithi, mnisamehe, sipendi sana hadithi lakini zinakuja. Kulikuwa na kunguru, alitoka akaona mfupa, akachukua ule mfupa akapanda juu ya mti, kakwea juu, akaenda juu, si anaruka juu, kaenda juu, akawa anadonoa zile nyama. Fisi akapita, alipomwona fisi akakamata ule mfupa mara moja. Fisi kamwambia, rafiki yangu, ukumbuki enzi zetu? Ukumbuki ulivyokuwa unaimba vizuri? Bwana, ukumbuki rumba bwana wewe? Hebu niimbie wimbo mmoja tu, nijikumbushe leo, nijisikie vizuri. Sasa kunguru kwa ushenzi wake akaanza kuimba wa wa, mfupa ukaanguka, fisi akaokota. Sasa ndugu zangu, tunapokutanyika hapa leo ni kwamba padre hajadanganywa, maana mfupa ungekuwa umemdondoka. Bado ameshikilia alichoitiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na ni wito kwetu wote, hata ndoa, usiachie mfupa wako kwa kudanganywa. Watawa, usidanganyike ukaachia mfupa wako. Unajua, nimekaa na Wahindi, nimeona mmoja mahali, nimekaa na Wahindi wana jina kitu wanaita akarapache. Akarapache ni kwamba ukikaa hapo ukiangalia kule Ushiri, unaona Ushiri ni ya kijani zaidi. Ukifika Ushiri ukiangalia Mrao, Mrao ni ya kijani zaidi. Tuna hilo tatizo wanadamu. Saa nyingine katika maisha yetu tunasema, Mungu, natamani ningekuwa pale. Ungekuwa volunteer. Hujaitwa, usitamani tu. Una mwingine sisi huku ndani mwingine anasema, nimeona jamaa na familia nzuri, anakaa vizuri, natamani ningekuwa kule. Kichaga tunasema mbasa bandu ni mashi. Mbasa bandu basi, asiyejua atatafuta tafsiri huko baadaye. Ndugu zangu, jubilei hii ya fedha inatukumbusha kwamba yote yanawezekana, hakuna kisichowezekana. Mbele ya Mungu vinawezekana. Miaka 25 ya upadri inawezekana. Miaka 25 ya ndoa inawezekana. Miaka 25 ya kuishi na kumshukuru Mungu inawezekana. Kwa hiyo ndugu zangu, mababa mapadre, leo ni siku ambayo tunaamsha upendo wetu kwa kuitwa kwetu. Ni siku tunakumbuka tulipopadrishwa, raha tuliyokuwa nayo, japokuwa tuliitwa tukaacha mipango yetu, lakini tulikubali tukakumbatia wito ule tulioitiwa, na ilikuwa furaha kwetu kwa sababu tunamtumikia Kristo. Kwa hiyo leo ni siku ya kuamsha ile. Kwa hiyo mkituona tunaringa, mlie tu. Watawa, endeleeni kuunga mkono utume wa kanisa kwa sala, ushuhuda wa maisha yenu na huduma zenu. Ni muhimu sana.
Wanandoa, uaminifu tunaosherekea leo kwa Father Salema ni uaminifu ambao tunatakiwa kila ndoa iusherekee, iufurahie. Kwa vijana mlioko hapa, msiogope. Najua mmechoka, lakini msiogope. Mnapoitwa msiogope. Maisha yenye furaha si lazima yawe maisha mepesi ya kubeti. Hapana. Maisha yenye furaha ni maisha ambayo tunaandamana na Kristo na juhudi katika shughuli zile tunazofanya tunafanikiwa. Mwisho kabisa, Father Salema, nikushukuru sana kwa bidii katika uchungaji, kwa unyenyekevu wako, kwa upole wako, kwa upatikanaji wako kwa watu, kwa upendo kwa maskini. Katika yote hayo si tu juhudi za mwanadamu, bali neema ya Mwenyezi Mungu ambaye amekuita na ametuita sote. Mungu aendelee kukubariki na kukudumisha